Huu mtu wako anafaa kujua aje hiyo kitu ni apology?
Ongea tu Kiswahili.
Kiswahili tu itabidi nimeongea. Yeah?
Kisungu sio mtomo chako. Wanaume, you have no problem interacting with mtu wa standard yoyote. Wanawake tunajua uwekanga standards hata kuinteract, achana hata na kudate or anything, just interacting.
Wacha nikwambie hiyo story ya OnlyFans, bro. Nimeona clickbait fulani, dem
Umeona nini?
Ah.
anafinywa na umbo.
Ati naumbwa.
Eh?
Yeah.
'Cause kila mtu aza balaba.
KUROPOKWA.
Mark.
Goi.
They expected you to leave a mark. Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako, hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo unajua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Doing this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje wakuu, welcome back to yet another episode of
Tuko ndani.
My foreign podcast.
My Foreign Podcast. I go by the name Cheche 25Flow.
I go by the name Josh.
Marco King Marko.
Na mimi mgwanja hapa kwa hii kona.
Na sisi wote tunasema karibu kwenye
Karibuni,
Yeah,
maforeign kabisa kabisa.
karibuni, karibuni,
welcome to another episode,
Vipi wadau, mko
karibuni.
bana.
vipi?
It's
Tuko sambamba.
fall season transitioning into winter.
Ati winter. We just transitioned into fall, bwana. Give people the correct facts.
Let's be honest, Minnesota. Ay, kutoza snow next week now, mjui.
Si ndio? No, hakuwezi, hakuwezi. Hakuwezi.
Msee.
Si next week.
Okay, well, apart from the facts of the weather, you know what I mean.
Najua, lakini nakwambia sahii bado winter iko kwa umbali.
Okay. Sasa huyu ameharibu yote.
Sasa kitu ni mimi already mtu anadai form niko nazo za kujaza watu wa Cuddle Buddies.
I was about to say that.
Like na iko na requirements pale hivo.
Hebu tuoneshe.
Unaweza jaza kitu unadai.
Characteristics.
Height, weight.
Looks.
Sasa looks unajua ni personal.
Sasa looks haziwekwi hapo kwa hiyo list.
Unaweza ekwa hapo mtu aseme ah.
Kwa nini juu ya looks?
Any premium.
Looks ni premium, una get to preview. Sasa hiyo una picha unaonyeshwa, inakuja na picha.
Oh, picha. Unalipia extra kuona picha. In
Yeah.
Of course.
this day and age tuko na social media. Kwani hatuwezi Google?
Si ni services ndo unaitisha.
Si ndio?
Yeah.
Sasa mnanipatia tu jina.
Buddha, why do you think it's that people struggle to find a match that kuna kuanga na hizi show zote za kujaribu kuleta watu pamoja, hata Kenya Patanisho nini
Of
I think
hapa hivi, find
course, yes.
kuna hiyo.
a pop a balloon.
It's also with the changing of the times as well. You know, watu wana change. Unaweza pata vibe ya kupata ngeo saizi, alafu ushindwe ama upate alafu kuharibike. Ukirudi kwa market unapata vibe ni tofauti.
Yeah.
Na ni feel
Na kuna vibe yako bado iko mahali pale inatafuta.
iko na ujui.
No, but the thing is, like, kuna hiyo ya yenyewe kutafuta mapenzi, lakini sasa kuna ile pia ya they look for monetary ways. Juu wanaona obviously hizi shows you make a lot of money. Ka kitambo I think the main one ilikuwa The Bachelor, blah blah blah. Sasa siku hizi ziko mob.
Yeah.
Msee, Love Island, sijui Blind something.
Buda, ile place pia I think kuna
It's a drama.
Sina na drama pia, yeah.
watu wanajaribu kuhepa umaskini.
Yeah.
Kama hii pop a balloon. Unakujanga, unafanyanga kazi gani? Ah ah. Toa.
Yeah.
Hiyo mtu unatafuta nini?
But I feel hizi mashow zote, and from my side na feel like ni kama ni at this age and tupo. Okay, people used to meet in different ways. Ama watu used to, mtu ulikuwa na meet msee na way, maybe wanaenda kuolewa na program msee ndio wanaoana ama some of the ways.
Yeah.
So nowadays I think venye mtandao iko, people just openly want to come out, niaje,
Very true.
Yeah.
niko ready kutafuta msee, hakuna haja nipite hustle mingi, I just want this specific guy, and there's a platform inapeana hapa hivi msee and stuff. Apart from entertainment and stuff, I feel like hey, kuna yenye inasaidia, si kuna wengine nako hivyo wamekuwa
So we kwako inasaidia society.
Oh yeah.
successful na nini hapo hivyo.
Nakwambia in the beginning stages.
Yeah, ni venye to the masses ita sound kitu fiti 'cause si kitu amezoea before, but I feel kama msee amejitokeza kwenda kufanya hiyo stuff pale na genuinely anatafuta mapenzi and stuff na akipata sawa, that's good.
I don't know.
Ni platform tu
I think yo, it just gives you somebody sooner. Like it cuts, for example, ina cut hustle ya kupitia hizo ma text ati sijui
hiyo hustle yote.
Yeah.
unaishi wapi na nini. Yes. But bado you haven't even started establishing feelings. That is just attractiveness. You're attracted to each other.
Hiyo ni ile tu like umemnoki tu venye anakaa.
So hiyo pia, the whole thing is still a fluke. Honestly, if you want something to last, that's not going to give exactly.
Lakini si yote inakuwa fluke. I think kuna wale hupendana.
For me personally, hapana, hiyo ni fluke bana.
Do you think To some point, this form of matchmaking is changing society's standards, because pale hivo wase kwanza kwa mtandao wanaona, oh, hey, watu wanafanya hii hawaingishi pesa, okay, hawa sitaki.
Oh yeah, I'm sure. Yeah.
So unapatana na msee, unasikia anafanya hiyo kitu, already ushaamua huyu zi.
Yep, it definitely is.
Yeah, it's definitely changing the way nini ziko siku hizi.
Bro, society already imepanda bei. Imepanda bei hapa huku nje. For example, if tulikuwa na maguest hapa juzi na nilisikia Mose aliuliza swali, akauliza kama unaweza date mtu ana make less.
Oh yeah, by then nakumbuka hiyo swali.
Women don't date low though.
That's just 2 episodes ago, so you guys make sure to go watch. Alafu, so nikuulize, why can't they go low? When they have equal rights, they have equal opportunity, and this is the playing field for men.
Asasi
Even if you make this and I make this, we still respect each other mutually. But why then?
sasa hiyo ni that they have their own reasons.
Don't get me wrong, I'm not choosing this side. I'm just asking.
Unajua, I think first of all, vile tuko wired, wanaume, you have no problem interacting with mtu wa standard yoyote. Wanawake tunajua uwekanga standards, hata kuinteract, achana hata na kudate or anything, just interacting. We wasikie we ni sufferer, hata wataki stori zako. Si eti juu we si mfunny, juu tu hauna pesa, si eti wanakutaka or anything, but even the people they like to surround themselves with. Ama ataitisha nani 2K urgently?
Yeah. Surely.
Bank.
But does it mean like well
That's true, that's true.
Isha bank.
every now and then ndio watakuwa on the, like, I feel like kuna mademu wenye wanakuanga wako fiti wao.
Of course si wote, si
Yeah.
Yeah.
wote.
Why does it make it like ikuwe ni kama lazima ni demu atakuwa na needs?
But tunasema based on sahii vile vitu zina change standard ya society, like
How about kila msee ako na need, like kila msee anaweza satisfy needs zao, but still
Like, let me see. But that's the thing. I feel like, bro, I feel like there's still, there's different fields.
they don't.
You know, I feel like there's different markets per se. Na hii yenye ndio kubwa sasa yenye na boom ni social media market.
Na.
Sindio. Ita boom for a minute.
Hiyo sasa, hiyo ni ile hii nywele lazima juu hizi mambicha napiga. Lazima ikuwe luku ndio nizipost hapa zipate hii. And it's fine, my videos, my nini, it's fine, but you should remember you're doing that for yourself. That's you, that's what you like. When you come to be with a guy, you got to like kind of think past that. But it's kind of hard to
Unajua watu husikiza kitu kwa mtandao, mtu ana imagine life yake inafaa kwa hivyo pia.
Yeah.
kweli.
Mtandao si life yako. But sasa hii dating scene kuna vitu mingi sana pia zimechangia, zimebadilisha. Because me back in the days kuza shosho yangu, hakukuwa na roses, hakukuwa na rabbits, hakukuwa na
Roses na rabbits is crazy.
hizi vitu zote.
Rabbit sasa mimi sijui zimeingia.
Hata nashangaa rabbits zimeingililia wapi.
Sasa unapata back then ungetaka kuwa na mtu. Sasa saa hii unapata kuna watu wako, si lazima nikuwe na mtu already, mahitaji yangu nishajitimizia.
Wako sawa tu.
Sasa unaona labda kulikuwa na mtu wako mahali anatafuta mtu.
But the thing is, like, the population ni
Lakini mtu anatafuta iko available.
Mtu anatafuta hayuko.
kubwa sana, sidhani kuna watu wako na hiyo shida. Like, the choices that unaweza make, there are so many. Si lazima tukue kuna one specific person.
But sasa ni the number of people wenye wanaokota hizi substitutes, wanatumia bench players.
Ehe.
And then I watched a video ilisema it was talking about crumbing. It's like breadcrumbing.
Hii ni nini?
Basically, you're giving a partner pieces of you, pieces and pieces, instead of like just being whole.
Siku hizi mmeanza kuziita vitu nyingi.
Yeah.
I mean, it kind of makes sense.
Crumbing sasa.
Crumble.
I was right. Like
Yeah.
Najua, lakini sasa wa
you're breadcrumbing. Like you're giving small things. Like you don't want to give yourself fully because I don't know.
that's crazy.
It's a culture nowadays.
Lakini mi hujiuliza mtu, okay, achana na hao wenye waku spice up bedroom as a couple wa kuongeza vitu, lakini mtu mwenye anajigurumisha akiwa peke yake, hao watakujaje kunini na mtu, kusettle na mtu vizuri na ufeel like umse uko sawa na yeye pekee, ama bado we on the side utakuwa unajipata engine una jumpstart peke yako?
I mean, I depend kama hawezi fulfill hizo the requirements.
Mse, ushazoea stima, alafu unaambiwa utumie generator.
Sasa hiyo, well, if, kama unapenda huyo mtu itabidi tu
But don't you think as much
You figure it out.
Ah, see.
but don't you think as much as anaweza kuwa hapo na kwa amenyamaza, wewe anadealingi na wewe, we unajua utajua.
Obviously, si ndio?
Bro, ati tumezoea stima.
No, amezoea stima lakini wewe unapatia generator bwana.
Eh,
That's crazy.
Si ni ukweli?
Either way, regardless, they both produce electricity.
Ngori. But moja ni
Mmoja kwanza lazima utafutie
Moja ni
reliable.
diesel.
constant. Yeah, that's true.
ni constant.
Moja ni reliable na iko ingine.
Yeah.
Stima unajua
Lakini stima bado hupotea.
Ah, hiyo ni sawa. Si unangojea tu inarudi.
No.
sasa stima ikipotea ndo unapatikana.
Generator unaendea mafuta.
Ndio generator anapatikana.
Generator unapatikana.
But the main source of energy stima.
That's crazy. It can still be a blackout.
Noma sana, noma sana.
Lakini no, hizi mainly hii inakuanga ni it's a more of I think monetary move na pia like watu kujieka out ndo wajulikane.
Buda kwani
Hizi zenye za show sasa. Sasa tukiingia like into the mediums like kina Pop the Balloon hizi zote.
Msee.
Hiyo I think ni ile like unajaribu ku build a fan base behind you. Unajua with fan base comes money because of sponsorships and stuff.
Well, I guess so, but it's still misdirecting the narrative at the end of the day.
Unakuwa ka celeb kiasi.
And
And unajua at the end of the day ni kimboka wise na bado unaipiga venye wewe unaipenda.
yeah, ni kweli, no, it's a free world.
Yeah. Ndio maana watu wanafungua OnlyFans huku nje. It's a free world. Free will is free.
Eh, wacha nikwambie hiyo story ya OnlyFans, bro. Nimeona clickbait fulani, dem
Umeona nini?
Ah.
anafinywa na umbo.
Ati naumbwa.
Eh?
Yeah.
B on B.
Clickbait, ndio.
Kenya
That's crazy.
Coast Waitaliano walikuwa wanakuja kufanyisha mademio hizo vitu.
Kukula mademu akulwe na maumbwa.
Sawa, lakini mi nimewatch video.
Yes, we kuwatch sasa. You subscribe to that content.
Uliona demu akikuliwa na umbwa? God damn.
Wait, uliclick. Oh, wewe ulikuwa unatafuta regular content ukapata ni
Uliclick.
Clickbait.
dogi.
Kwani clickbait?
Facebook.
Kwani walikuwa wameweka nini hapo?
Hiyo ni check,
Yeah, alikuwa anaendea regular content.
Ni picha gani ilikuwa imewekwa?
check, check, check.
Ni video size.
Si ndo nakwambia alikuwa anaendea regular content.
Ah, mimi swali langu ni cheki.
Like dogi kwanza, tunaona tu dogi hapo inakaa hivi, alafu scroll
Cheki, cheki,
Mark ameenda kutafuta dogi
video.
cheki, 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 cheki.
Facebook. Wait, toka hapa.
No, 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 hebu nikuulize.
Video inasema nini? Ah, ngoma noma noma.
Buda,
Crazy.
Sema.
was this the first time kuona kitu kama hiyo in your life?
Yes.
Maisha yako kabisa?
Yes, jiona ingine.
Alikuwa anatafuta dogi Facebook.
Unawatchingi hizo vitu. Hizi vitu umezoea.
Hizo vitu si utokeanga ukijipata Facebook unaonanga hizo nini.
Hii si mara yako ya kwanza kusikia hii story.
No, mi nakuuliza cause
Mimi nimekwambia ni mara ya kwanza. Eh.
hata mimi mara ya kwanza nisikia kwanza kwa kwanza sasa hivi.
Mbona unauliza hajaiona hizo vitu?
Umewatch?
Yeah, cause ananikalia msichana kwa amewatch hizo vitu before.
Ai.
Vitu za maumbwa.
Wa.
Hey,
Ah,
Ah,
Wa.
Mark hapo wenyewe hujafanyiwa poa.
zi zi zi. I just
najua uko sawa. No, lakini hiyo story ilishtua mbaya, bro. Hiyo story ilishtua.
Mark ananyonga na umbo.
Eh?
Alafu sikuwa ubaya, hiyo kitu ilitoa mjuluza ni kubwa.
Nini umbwa sasa? Ai, hapana wewe.
TMI, hii story chaisha.
Oh, msee wewe.
Acha ikatikia hapa bro.
Wewe Max juu unapenda
Mi hata siku nataka ku
Najua kuna wenye wameona hiyo clip ya hiyo ni ufala, bro.
episodes gani? Mark juu unaonanga nini?
Lakini sasa hiyo ni OnlyFans. This is where we've come to as people, like
Kwani kuna OnlyFans ya madogi?
Kwani yeah, kuna OnlyFans ya dogi?
So hiyo nilipia, how comes uli access content kama hiyo na hujalipia ama hujasubscribe?
basi imewekwa hapo bana. Mimi
Umesema ulipatana nayo Facebook?
Wako na premium subscription.
yeah.
Eh, that's crazy bro.
Sasa mnageuza story sasa mimi nawaambia.
Yeah, cause that's the hiyo content ipatikani hivi hivi.
Mmesahau, hey.
Alipatikana nayo Facebook, so ilikuwa clickbait fulani.
No, that is actually crazy though.
But mnakumbukanga ile time Kenya kotini kuna msee aliletwa kotini alikula mbuzi na sahii mpaka the victim pia akaletwa kotini.
Eh. Yes. Nakumbukanga hiyo story. Yeah, waleta mbuzi pia imagine.
Mbuzi alishow up kotini.
Yeah, nakumbukanga hiyo story, yeah.
Yeah.
Ilikuwa
Ni story
Msa alisema ataleta
Kenya.
gani hiyo?
hadi mbuzi yake.
Kenya, yeah.
Yeah, alishikwa akifanya bestiality.
Alisema alismile, mbuzi ikasmile back.
Mbona sikuonanga hiyo story?
No, hiyo story ilikuwanga mbuzi ya white, if I'm not wrong.
Hell no.
Hey.
So hadi wakaleta mbuzi hadi kotini.
Walipelekanga hiyo mbuzi kotini msee. Eh.
Eh, walileta mbuzi kotini.
Sasa mbona wanaileta kotini kama
Sie ni nini? Sie ni victim.
Mwadhani.
yeah, but anyway, sawa.
Hadi kuna wase sijui South
Sasa sijui ni evidence, hata kama ni evidence wanataka kuiona aje evidence?
Cause for me does
Like watauliza mbuzi, oya.
mbona mnaleta mbuzi kotini?
victim.
No, wanaweza, I think scientifically wanaweza like swab.
Si basi waende, no, sini
Yeah, but kwani
It has
si
wanaswab mbuzi
to be done
hapa
kotini?
sooner.
kotini, they get a report.
Obviously si kotini, yeah.
Just a report is enough for what happened ama kama
Yeah.
Yeah, but walileta. Juu mshukiwa alikuwa
Walileta victim.
Nakumbukanga hiyo shit.
anasema z. Mshukiwa alikuwa anasema hapana.
Hadi kuna
me I feel now you're making more once kuleta hadi hiyo nini kotini
Mbuzi ili consent.
Mbuzi kwa koti.
cause yeah, it does
Iko traumatized?
Si ni kuonyesha ili consent.
yeah, in a way inaweza kuwa msee cause ama mna humiliation kweli bana.
Wa, poleni. Hebu tutoke kwa story za
Cause
Hadi kuna
mambuzi.
mbuzi ni mbuzi msee,
mbuzi ni mbuzi.
Yeah, it's still a goat.
itabaki kuwa the goat.
Mbuzi ni mbuzi.
So achana
Yaani unakula mbuzi na unakula mbuzi. Hapana.
Unaikula squared.
That's crazy, bro.
Hadi kuna country iko South Africa, bro.
Lakini enyewe nayo bestiality is a crime and should be a crime.
That is a crime.
Kuna country iko South sijui wapi, lakini basically they make love to their,
Oh, Madonki. Hiyo ni, I think ni Colombia, ni Colombia.
Punda.
yeah, na wanasema it's normal.
Ngoja, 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 ngoja. It's a South America country.
I think so.
But sasa kitu ni wewe
Ni, I think ni Panama ama ni wapi?
I think it's probably one of those.
Ni
ushaisikia?
Ati it's normal.
tutaipata. Yeah, inakuanga normal apparently.
Anyway, sidhani punda kitu inaweza jam ni eti uko hapo unaichafua juu bei si eti unafika mzigo hauna mzigo yenye punda imezoea.
Hey.
Obviously, lakini the fact that hiyo shit inakuanga legal niko like what?
But hata hiyo story tusiongelee cause hao say wamechizi hao. Hiyo country mzima, cause me I don't see the reason why of all the animals mmechagua punda bana.
Whatever country.
Kuna wanyama wengine.
Punda milia.
Ah, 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 ah,
Ati of
But either
ah, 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 ah.
all the animals, sikia huyu, sikia, ah, ungefinya kuku wewe.
Wewe. Ah, kuna wakuku pia. Yeah, kumekuanga hawa wakuku pia.
you guys are making it worse bana.
Lakini kuku zi udedi, I think.
Kuna jamaa ameshikwa, actually alikuwa ameshikwa na hiyo kuku hapo. Jamaa alishikwa kwanza.
Nazo nimeonanga kuku and stuff wasa wameshika, but
What? Ujaona, actually kuna video Kenya msee ashai record mtu akidili na mbuzi actually.
That's crazy, man. Hii kitu I think
Lakini wanyama
Bestiality.
wanawake wanaweza kukosekana hivyo yani.
bestiality is crazy. Wanawake wajua, I guess ni venye kuna wale, I guess au watu wanakuwa na kashida kwa akili.
Okay, mi najaribu kufikiria wewe
Wako na ka mental problem.
kwa kichwa ukifikiria kuokota mnyama ni eti ni
Ni kuna nini?
I feel like this
shimo unatafuta ama ni kunjotika?
I think ni kunjotika.
ni society yao maybe.
hakuna society msee hapo.
Ni kunjotika tu.
Msee,
Yo, just I don't feel like
ni shimo unatafuta ama ni kunjotika? Juu kaa ni kunjotika, msee we nyonga.
Sasa na kama hiyo feeling ya nini
Ana lotion. Ana lotion, bro.
So huyu ni
hakuna. Si ni hiyo ndio ufike umwage.
ai, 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 ai.
Hao watu wanakuwa na kasoro.
Kinembe ya punda.
haya basi.
Hebu tuambie watu wa hii country nyingine.
Hii wiki kumekuwa na maneno gani
Wait, hii wiki imekuwa fiti msee.
We.
Kuna
Nimepatana na ile story ya wale watu walikanyaga flag ya Kenya. Mmepatana na hiyo story?
bana Somali bana, but
Yeah.
buda.
we just, yeah, but mi nasema I think those guys, hawa vijana, as much as sahii kuna hii imekuwa na negativity na hawa seve amekuwa, but mi nafeel ni vijana fulani, just a few people, but as the Somali community wasengine wako fiti, but kuna few guys na pia wamego extreme na wanaharibia jina those guys, because whatever they did mimi kwangu haikunifurahisha kabisa.
Apparently moja ameshikwa. Obviously, yeah. Mi hata mi kunifurahisha msee.
Oh yeah, that's very wrong.
Na ni vizuri wacha washike waweke ndani and let's isikue say, 'cause I know the Somali community ni wengi sahii Nairobi ama all
Yeah.
Oh yeah.
over the world, hata hapa hivi.
Si huku ndio the second biggest population.
Yeah, cause na pia hapa hivi we have had issues mingi sana na wao, by the way.
Actually sahi there is a lot of ongoing issues na hawa wase zinaendelea.
Huku.
Yeah, like wana clash na gava. Kuna vitu mob zimekuwa zikihappen.
Hata hao mawaen wengi wao
Oh.
Na it's always vibaya sana wakati sasa za community mnaanza kuwa like already mshaframiwa, you see,
ni
Yeah.
Yeah.
ama already nyi wote mmekuwa close for like, nyinyi mko hivi and stuff and stuff. It's really bad cause watu teseka mse.
Yeah.
Actually hiyo njaro na every now and then uko around wasako like ah. Ama unaenda kupita tu boda fulani unakuwa scrutinized than anybody else.
Oh yeah. Manze, but it's just those few.
Every place unataka kuingia mahali hivi unasikia tu "We kuja kwanza," just cause you come from a
Yeah. From a certain country.
But sasa
some country ama from a certain community.
so ambassador wa Somali to Kenya walikuja waka issue apology, but sasa wali issue, no, hiyo haikuwa flag ya Kenya.
Yeah. Yes, ile flag ilikuwa upside down.
Nyi watu wa comments muache hiyo tabia.
Aki mi nilisikia walisema flag ilikuwa upside down.
Watu wa kusoma comments muache hiyo tabia.
Si ile haikuwa flag ya Kenya.
Niliangalia vizuri, haikuwa flag ya Kenya.
Uko sure?
Walai.
Buda, hiyo kitu ilikuwa imeanza na green
Uko sure?
Ilikuwa imeanza na green.
green kutoka juu, yeah, and then red, black,
Yes, but haikuwa flag ya Kenya.
Alafu black.
just as your hiyo the Kenyan flag.
Ungeiona hata mpaka chini msee, kulikuwa na wasee wamesimama hapo.
I think ungeiona msee.
Basi hiyo ilikuwa flag ya wapi?
Haikuwa
Ilikuwa flag ya wapi basi?
Ama Somali wanakuwa na flag kama ya Kenya, by the way?
sijui ni flag ya wapi, but haikuwa flag ya
No, Somali flag yao ni
No.
Somali ni ya blue.
blue.
Ni nani wale walikuwa na flag? Oh, South Sudan.
South Sudan.
Oh, yeah.
But sasa hawa wasee waliissue hii apology na Kisomali.
Oh, for real?
So who are they apologizing to? Ama nani anafaa ku translate? Because mi sikuona translator hapo, mi niliona hata singejua ni apology kama si caption.
Yeah.
So who are they apologizing to?
Mimi kitu naweza sema ni an apology is an apology.
Yeah.
Because for me, it's all about how the weight of that apology.
But it depends on the type of apology, boy.
Because an apology just put in the best, simplest, best way you can express yourself. Kama alifeel Kisomali ndi anafeel kuexpress their nini hiyo hapo nini yao, that's the best they did it.
Yeah, ndio, okay.
If they did it genuinely from deep down there.
So Wakenya juu hatujui Kisomali, tunafaa kujua aje ni
Okay, I think I get venye
So what, cause Buddha, an apology should be like, okay, mnafaa kutranslate msee.
hata ni sisi it's addressed to?
inafaa kutoka kwa roho.
Mbona how tunafaa kujua aje hata ni yetu?
Si mko na government, kazi ya Kenyan government spokesman, ni kazi gani wanafanyanga hapa hivi?
But the thing also, at the same time, si ndio Somali umesema ambassador to Kenya?
You have
Yeah.
a nini, the media
So tufanye kazi, so sisi ndo tumekosewa, but tufanye kazi ya kwenda kutranslate.
Akiwa kwa hiyo role.
boss, you guys want an apology. It doesn't matter from what language.
No, but no, here's the thing. Here's the thing. Ingekuwa mtu regular mwenye aelewe Kiswahili ina make sense. Ambassador to Kenya, I think ukuwe ambassador lazima ukuwe either unajua kuongea Kizungu ama Kiswahili.
Wangekuwa hata na translator hapo at
Ama
Is it, hebu
least.
kupokuwe na I feel like it's one of the requirements.
nikuulize, is it
If you want to become a Kenyan ambassador to the US na ujue Kizungu.
but mimi mwenyewe kujua as a person, is it like should, whatever the government, unajua that's a government, you communicating the government, you understand?
Sindio, he was representing the country. Yeah.
If the government like kama yes, yeah, that's what I'm saying.
Government ya Somali, si ya Kenya.
If the Somali government wamesema if they expressing their views in whichever way they should use their local language wako nayo Kisomali kuexpressing zao, that's what they for.
But no, but the thing, yeah.
Basi sisi wana jua wako hata na translator hapo.
At least let a translator or ama something.
I mean interpreter. So sisi wana apologize.
Yeah, I mean, if they're apologizing, they gotta do it right.
So are you saying ya kwamba hiyo iko apology?
Iko ni sawa ndio, lakini
No, ni apology.
Wangekuwa na at least interpreter hapo, ningejua ni apology. Nimekwambia kama si caption, mi singejua ni apology.
Yeah, but the thing is, it's an apology.
But makosa niliona
Hatusemi si
lakini sasa kama
ikifanyika.
apology.
Yeah.
hujaelewa bro, watu wataelewa aje hiyo?
Cheki.
Lakini
Unaona hiyo
Niambie hivyo.
there is certain things that you need to do.
Unaniambia pole ndio, lakini unaniambia na sielewi.
Ndo tuone at least umejaribu.
Mimi nitaona kama unanitusi tena.
But they know the media wako watakuja kutranslate and stuff.
na makosa tuliona, makosa tuliielewa.
Haita hit. Ndio umeniambia pole lakini haija hit.
But always mnaonanga Russia, when they're doing their stuff, they do it in Russian and stuff. Nyinyi ndio mna translate.
That's not the
No, wanasemanga
That's your own.
Buda, context,
au kwani
no,
context, context
Russia washai
akiongea when he's addressing,
msee.
apologize?
when Putin is addressing the US anasemanga saa zingine.
Hata si ya
Sasa hii ilikuwa nini basi?
Msee, context.
so apology should be different, ndio?
Context msee.
No.
Just think about it.
Boss, an apology should do it whichever language una feel uko comfortable. Just do it, because if you genuinely did it from your
Ndaanza
Okay, Mesh.
heart na ulikuwa unapiga apology, yeah,
kuapologizia demu yangu na Kimasai.
There we go.
kama
Asiposhika.
unaifanya that time just cause unadai kupiga show, definitely itakuwa genuine. But kama una Masai na unadai kuipiga Kimasai, that's good.
But sasa huyu, how is your counterpart supposed to know? Hey, 2 for 2.
Hey! Hey!
Huyu mtu wako anafaa kujua aje hiyo kitu ni apology?
Ongea tu Kiswahili.
Kiswahili tu ni itabidi nimeongea. Yeah?
Kisungu sio mtomo chako.
Eh, walai, si cha wangu. But kama huyu mtu mwenye una apologizia kama aelewe lugha, atajuaje unamuapologizia? Do you get me?
Ukweli, that's what we're saying.
Like kama example yake amesema ataambia manzi yake na Kimasai.
Like ndio umesema pole.
Manzi yake aongee Kimasai. Anafaa kujua aje?
Atajua aje? Labda atafikiria na mtusi.
Yeah, inaweza kuwa like sasa ana disrespect kabisa.
But they understand that the government is gonna provide the translators to
What government?
Walikuwa wapi?
Inaweza kuwa ilikuwa imeadresiwa to Ethiopia.
Ai.
Sasa hiyo sasa yenyu msee.
Bro. Z man.
No, lazima if it's an international apology has to come correct, bwana.
Yo, it doesn't carry the, I mean, yes. Wame make effort ndio, lakini sasa watu hawezi elewa lugha.
All right.
Si ati tumekuja tukaiba ng'ombe yenu.
Na get your part, but the thing is, for me still,
Hiyo nayo unaweza piga na Kisomali basi ya ng'ombe.
unless tunataka ku politicize all this story na stuff, but the thing is, wasa
Ruto unajua Kisomali.
That's crazy.
wamepiga apology, kama mtaikubali shauri yenyu, because either way those guys
Aye.
No, tunajua ni apology, but
already msha.
Tumekubali lakini tunasema tu like next
Yeah.
By the
they could
time
way, ingekuwa cheki,
have done better.
Common courtesy.
ongea Kiswahili.
They could have done better.
ingekuwa ni Russia imewakosea and stuff na imepiga apology in Russia and stuff, buda sasa ingekuwa like, hey, wame apologize, you know,
Ai,
Tungesema
and stuff.
hapana.
at least you needed an hey, Buda, mbona unapenda kulamba rasa hii pande
Hiyo nayo kungekuwa
No, you guys, you guys, you guys, you guys, you guys.
ya nini?
hapana, hapana, hapana.
Nyinyi nawatambua, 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 nawatambua,
Tafadhali change your ways, my brother.
Hapana.
Please, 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 please.
nawatambua, nawatambua, nawatambua nyinyi.
Tafadhali.
No, what?
Sahii mko mnaimba hii wimbo sahii sababu it just, you know.
Tafadhali wacha. Wacha.
No.
A different language barrier.
Lazima nakwambia kuna venye lazima ikuje. Yeah.
Haya basi.
Kizungu msee.
Naona hapa tuko na language barrier pia
Haya basi.
Yeah.
kidogo.
Matamushi hapa English ni ngumu.
But cheki, kutoka hapo tena kuna Mkenya fulani mshenzi na yeye aliamua kuikojolea.
Ule mtu wa mabangi.
Tena kuna mwingine amekojoa.
Aliamua kukojolea bendera.
Yeah, I think huyo yake ilikuwa clout.
Lakini huyu ni Mkenya. So huyo mnasema aje huyo?
Huyo ni clout, anafaa tu masajiwe kidogo.
Hii yake ilikuwa clout. Huo ni clout chasing, anafaa kusalimiwa kidogo.
Anafaa atoe apology?
Massage.
Massage tu.
Massage. We don't need him to apologize.
Massage ndio apology.
We'll take
Yeah, we'll take the apology.
We'll issue the apology.
Eh, noma sana.
Unaona, that's different.
Noma sana.
Huyu yake ni clout alikuwa
Mtoto wa nyumbani unaweza chuna, wa jirani unaonya.
So nyinyi ni kitu gani imedetermine huyu mwenye amekojolea flag na mwenye alikanyaga chini, as much as this guy is from a different country was still
Mtoto wa jirani unaonya, wako unaweza chuna.
Mhesh, mtoto wako akienda shule,
Buda, nimekuambia, sikia,
ah, we bana.
unataka mwalimu apige mtoto wako ama wewe ndio ukuje upige mtoto wako?
nimekuambia
Mwingine hadi amepiga apology bado hamtaki hiyo apology, eti lazima iandikwe kitu mnadai, lakini kijana amekojolea, eti mnadai apapaswe.
Si kitu tunadai, language. Hatusemi kitu
mtoto wako msee, mtoto wako unachuna, wa jirani unawarn.
Double standards bana, double standards nyinyi hapana. Nyinyi
Yeah, you can't just beat your neighbor's child, bwana.
Si ni hiyo?
Utaenda ndani.
Yeah.
Okay.
Ama ni uongo?
Tumdeport wapi? Si anaishi huku?
Tunakwambia tunampapasa, tunamfunza.
Aingize jela. Huyu ni kijana. Kichwa ngumu.
Huyu ni kijana mdogo, ni pembe tu zinahitaji kutrimiwa.
Kuja hapa, kuja hapa tukuonyeshe akili inaweza fanya kazi.
Yeah, ni kutrimiwa tu.
Si kitu anafanyanga.
Hii akili unatumia kama
Ni clout
Ni hii leo
mkebe.
chasing.
tu.
Clout chasing.
Haya basi, story ingine tena ilikuwa wiki.
Kuna watu waliamua kuhold a virgil for Clark, Kirk.
Leo wezani.
Anaitwa nani?
Niliona Kenya.
Lakini nasikia I go
Kenya.
Haija happen bado.
through, I happen.
Hiyo ni in the process.
Ili happen. Si buda, kuna watu walito amjaona hata
Bado haija happen.
No, hata haita happen.
mapicha.
Hiyo venue unasikia
Si inafaa kuwa ina happen
wameikataa. Ilikuwa inafaa kuja leo ama, yeah,
Buda,
ni leo ama ni leo?
today on Friday, I guess.
Okay. Yeah, ni leo, ni leo. No, ni kesho.
Uliwatch?
mbona niliona mapicha basi watu hata na tukandle, but wase si wengi.
Already? And ilikuwa watu weusi.
Okay.
Ama ni mapicha tu niliona mapicha.
Anyway, whichever way, but what was the main thing tulikuwa tunaongelea kwa hiyo story? Like how we take the whole story?
Ni venye as in wana hold you over. Sasa hiyo Kenya surely.
Sasa mi kitu najiuliza, what influence did he have over them? Ama ni walikuwa wameona leadership yake ni kali sana ndio maana wakaamua kujitokeza ku
Yeah. Hiyo nayo ilikuwa ushenzi mzee.
No, I feel like kuna watu wako wanafuatilianga politics za hapa nje and who really wanajuanga say that deep ama msee amemwonanga who really, and I feel like I don't think like anybody is being paid kwenda pale ama being ameforsiwa kwenda pale.
Ana make sense.
That means msee akienda pale, as much as kama anaenda ni show off ama anaenda ni kitu yote, that means ame feel like anafaa kwenda pale. Wacha aende wapige hiyo story yao kama wanadai. So
wewe unaona wako sawa tu.
yeah, wako sawa.
Honestly, it's a free world.
Yeah.
So wanaweza
It is a free world.
It's a free world.
ifanya.
Just do it.
Hatujakataa hiyo.
But honestly, at the end of the day,
Kwani Mara ngapi hapa hivi msee anakufanga anaonanga wase wanampost status zao every day. Msee hata huku unamjua kabisa ama just cause all of a sudden
Juice WRLD.
Lakini huyo ako na impact kwa maisha.
something ame which impact.
Nani?
Juice WRLD.
Impact gani?
Si ni muziki.
Hii ni temporary joy.
Hii ni leadership.
But it's still an impact.
But this guy still ako na impact kwa wase wengine, the guy, the reason is umeona story yake hadi imetingiza watu wengine hadi job zao zimeendaenda hivi kidogo.
Yeah. Yeah, that's true.
Oh, let Jimmy Kimmel.
Jimmy, yeah, so
Jimmy Kimmel Show, but they're back in the active.
Alirudi. Unajua kwa nini? Walianza ku lose pesa msee.
Hadi hizo show zingine zilianza kumnini.
Wali lose 3 billion in one week.
Are you kidding me?
Hii ilikuwa power move. Walijua lazima
You know,
You know me.
wangemrudisha.
but sasa unajua,
Freedom of speech.
but sasa hizi gava worked very funny.
Yeah, but how free is it? Yeah.
Hata Kenya wa worked very funny because unapatanga on a regular day, ama kama ni mtu mwingine ama something different, wase wakienjoy gava ama watu wako kwa gava ama waseme vitu fulani, they express their opinions, hata kama ni in a funny way ama kama wamekasirika, hakuna mtu anakuanga na shida nayo.
But yeah.
Yeah.
Lakini wana pick and choose ni gani watu wafinya juu yake.
Yeah.
Yeah. Which one has a bigger impact?
Wanasema okay, unaweza sema hivi, lakini ukisema hii time ni shida.
Yeah.
Yeah. Yeah, that's why it happens.
Which is funny because hakuna kitu alisema technically.
Yeah, because and there's nothing new like aliongea hapo hivyo yenye ina feel like what so different, and the fact that he's a comedian and yeah, we expect those stuffs zikitoka kwa wasee and stuff.
Alikuwa tu anarusha tu comments. Yeah.
Hadi fanya nikumbuke time yenye hata kina Trevor akiongea ile time anapiga akipiga ile Daily Show and stuff.
Trevor. Yeah.
He used to kupiga hiyo story hapa na pale.
Trevor Noah.
But it doesn't mean like inabidi tu msee show yake mazi. And I feel bad for kampuni yenyewe.
Kampuni gani ya
ABC.
ABC kufall into the political pressure and stuff na
ABC? Okay. Oh,
Eh, buda, haunanga
ku
yeah, political pressure huku ni,
choice.
mazee mnatupa mtu chini ya basi hapo hivyo
yeah, ni ngumu.
Si ni kaa vile tu time ya maandamano Kenya walizimiwa.
faster faster, but yeah,
Yeah, it's kind of the same.
It's as easy as that.
You work hivyo huku.
but as a company inafaa protect employees wake, 'cause that much, like, you feel like such things.
He's the face.
Kinu sahau he's a very small fish in a very big pond.
He's the face. But he's the face of the Jimmy Kimmel Show.
But you see, they underestimated that.
Yeah, you know he still is.
Unaona sasa kampuni, yeah, you see,
They underestimated, yeah.
And then Jimmy
you
No,
Walikuwa nadhani
Fallon.
hii ni because ya the
hakuna kitu itafanya.
hawakujua impact tu jamaa akona, you
public view.
Oh, no,
see the,
Yep, the
ako na impact
yeah.
public view is what had an impact.
big msee.
Public view ndo imefanya hii kitu yote irudi.
Yeah. Yep.
Yeah, because all the other shows, bro, the friendly shows, the Jimmy Kimmel, Jimmy, you only Jimmy Kimmel, but Jimmy Fallon.
Yeah.
Yes, yo, walikuwa ndani. Daily Show, ndani.
Then
They just shedding light on, ooh, I might say something and the show might get canceled. You feel me?
Yeah, so walikuwa na watonto or something.
And yeah, that really struck
Yeah, oh yeah.
Yeah.
through the heads of all the producers and everything.
Oh yeah.
Kila mtu alikuwa pamoja wale, yeah, solidarity
Solidarity.
Yeah.
Solidarity ilisaidia hapa.
nayo in the business ilibidi imesaidia.
Because all these other guys who have shows walitokea wakasema, hata wao wakajiexpress sasa, tufuteni sisi wote basi.
Yeah, they were all with him. Yeah. Kama mnafuta huu moja.
Yeah, because freedom of speech bana
Mukuchu pote.
Na si hiyo, by the way, unajua pia watu wakaanza kucancel ma Disney accounts.
haifai kuwa.
Sasa hapo sasa ndio
Ah, for real?
Si ndodo.
pesa. Nakwambia watu wali lose 3 billion in one week, pesa huku nje.
Yeah, maybe. Na feel pia nani, Jimmy angerudi, mimi angewapiga tu lawsuit moja safi hapo hivyo.
Sasa no, lazima angerudi.
Ah, yeah, kuna lawsuit. Yeah, kuna lawsuit.
Lazima angerudi.
Show yake is above just a lawsuit.
Yeah.
Ni ile
Hiyo pia ni ile
What do you
impact ako nayo
like when you
mean it's above
akiwa pale.
get,
the law? Kwani si show yake iko governed by their laws that zimegovern hiyo job yake and stuff, and like there's
No, nasema like the actual show, whatever he's giving people,
yeah.
You can do it on your own and say either way.
ni it's of higher value than
No, haezi fanya the Jimmy Kimmel. Haezi fungua kitu waite the Jimmy Kimmel Show.
He's been the face.
Of course you can just do something
he's
Anaweza fanya
else. Kwani
He's been the face.
podcast.
okay.
so
Ukachoka na timu ya Baki, unaweza toka ucheze timu yako, utengeneze yako ucheze.
Yeah. Remember, it's not a one man team.
what do you mean
Utatengeneza hiyo do.
what do you mean unasema? Oh, like, so you go build your own stuff, like
Production msee,
Do you know how
what
production market umepewa
hard it is?
so wacha niulize, wase wangapi wameachanga?
na yeye hakuna kitu, ana makosa.
Wacha nikuulize, si akina, there are people who just wametoka, kwani wamefungua pod zao, wametoka mainstream media.
They decide to.
Yeah.
Yeah, they decide to do that, si ndio?
Yeah.
That's what I'm saying. Mi ningekuwa Jimmy, I could have decided niaje, nisemaje, this is enough, I can't just, boss, huu ni msee mara moja imefika ukibonga au say they don't una they wana
But sasa walking away is even worse.
niambie how you okay, that's ndio nasema hiyo ni opinion yako pia, uko sawa na mimi wacha nitoe opinion yangu basi.
Yeah.
Tunakusikia.
Yeah, that's what I'm saying. Wacha niseme yangu. Mi nasema the guy, for me, I feel like since ako na fan base enough, which I know that guy hata akienda solo anaweza piga show yake and stuff and stuff, he can do everything.
Obviously anaweza piga. Anaweza fungua YouTube atuwekee podcast.
Don't say it ni about production and stuff and stuff.
Very true.
The guy hata akitoka sahii aseme show ingine anafungua na another nini and stuff, mainstream media ingine ama something, still the guy will have a following and stuff.
A smaller studio, a different one.
The thing is, venye ikuko, you also have to think of him as also a CEO of the people that work around him.
Yeah, na understand.
So akitoka, he thinks of those people, those team members as his family.
Wenye watasuffer, yeah.
Like, huwezi just talk alafu waache.
But when the time now,
Because hao wengine,
Msee, opinion
let me ask you.
they might have a hard...
yako iko sawa,
No, opinion yako
Iko sawa, na
ni
ina make sense.
understand.
Hatujakataa hiyo.
vile unaangalia tu factor moja, hiyo ndio shida.
Yeah. Okay.
Yeah, you have to think of the show as a whole.
Wakati mse walikuwa namng'oa, does he think about walikuwa nafikiria all the people? No, they want think jamaa comments zilitoka kwa mse moja.
Si ndio?
Remember that.
Yeah.
Zimetoka kwa mse moja, but walikuwa nafikiria hii whatever action wanatake sahi it affect hata wase wengine wako hapa hivi wanapiga naye and stuff, all those stuff.
But also there is writers who write the show. Yeah.
Why does he, for him unataka make decision because of the large nini, wakati kampuni doesn't make decisions za kumprotect him?
Hawako na choice. No, hatusemi a make decision based on that. Tunasema perspective yake inaweza kuwa wase.
Inaweza kuwa so.
Yeah, hatujasema eti lazima afanye hivyo zi.
That's not how it is. Yeah.
Plus hii kitu si eti ni kampuni iliamua tu kutoa.
Yeah.
Okay,
It's something that was above them.
Orders came from above.
sasa mi nasema on my opinion, that's my opinion now. My opinion
Yeah.
Yeah, hatujakataa.
ni
Yeah.
Opinion yako ina make sense, yeah.
na feel umse angejitoa tu this time, because going back still, anyway,
Kujitoa you have to fight the government though. You have to, pia wewe lazima ukue kichwa ngumu kidogo.
it's okay. No, mi nimesema opinion yangu, that's my opinion too. Yeah, na pia wewe umesema, oh, lazima you fight back.
Me I'm glad he came back.
Okay.
Juu in a show that regardless of the powers from above, there is still a stronger, like when alitoka, the amount of like camaraderie that happened, alafu people could like kuwa united as one. Au watakuwa na by the tunaweza chukua L ingine kubwa sana.
Yeah.
Like ilishow like ye ni mkubwa than
Do you
Big words.
know the impact that had Even on other creators.
My
Yeah.
Like msee, you don't just nini eti juu umefinywa kidogo.
Yeah, you have if you
Sasa ikifanyikana hivyo, then kila mtu atanyamaza. Tutafinywa si wote. Do you know the impact these guys have on society as a whole?
It's huge, msee.
Yeah, I mean they get millions of views when they stream, so.
Like msee anaweza amua yes kufungua YouTube channel yake na amekwambia kila mtu ako YouTube. Pale kuna watu who watch tu regular TV mpaka mashinani, hiyo ndo kitu wana consume.
That's the thing, yeah. Kuna wale yeah, kuna watu wa TV. But I still get it. Juu hivyo ndio Trevor Noah kinda Trevor Noah alifika hiyo point.
I think that's not that might not be the reason why asitoke hapo hivyo.
Sisemi hivyo na buda nakuonyesha tu perspectives.
You understand?
Unaget?
Yeah.
Like, but that also makes sense. Hivyo ndio Trevor Noah alifika point akasema, "Hey, mi nimechoka, wacha tu ning'oke kidogo nifungue podcast." And he ended up doing that. And he's still chilling, but him he chose.
That was part of his growth.
Yeah. Yeah, alisema nikishafika nini, mi niko sawa.
Yeah, we alikula. We amekula mbesha, ametosheka kiafrika.
Lakini hii yenye unasukumwa na government kidogo niko like, ai, hapana.
No, Trevor's done a lot of stuff.
Hata si kusukuma na government. You guys blame it on the kampuni yenyewe, mimi nasema, 'cause bro, you can't just tell me eti the public ama the political pressure na push, alafu nyinyi mwenyewe mnaachilia msee mwenye mme employ hapo hivyo for
ABC.
Hawakumfire,
days, for ages.
But no, he didn't get fired.
wali stop,
They stopped the show, the
Yes,
walikosa tu ku air show.
production.
but what does it mean?
They took the show out as a power move. Basically, Trump, I'm pretty sure they called it because the government has control over the
Umeongea hivi, zima hii kitu. Media. Ni media kweli, si zote.
media. Yeah, it's they have control over the media.
All of it?
Yes,
Eh.
they could literally take it down.
So the media, there's no media freedom in this town.
Well, of course they'll let you see some stuff, of course.
Ebu double check your facts.
Lakini kuna vitu wanaonanga wanatoa.
Ndio mimi nashangaa uko sure.
There's stuff you'll find that is actually gone, and then eventually it will resurface again.
Mnajuanga hata ukiwatch live TV inakuanga like 5
Ina deep.
Yeah.
7 seconds nyuma.
Yeah, just in case something happens, yeah.
That one happens.
Technically si live. Watu wenye wako live ni wenye tu wako hapo.
Yeah.
Basi unaniambiaje if media is not, if media is free, but mbona ukipost kitu moja tu like off tu umeweka type, umeandika fuck, 5 minutes later imedeletiwa.
So news zinakuja.
Isharipotiwa.
Imedeletiwa, imekwambia you are violating sijui what. They're definitely monitoring everywhere.
Guidelines, community guidelines.
Of course,
So dark web sasa ndio kuna amani.
Sasi X ndio huwa wa monitor.
freedom now, this hizo freedom, the rights hazikwangi to the extent that una violate rights za mwingine. So if you guys kama unaandika hizo nini and stuff, definitely they have to take them down. As much as the freedom of expression, you don't have that freedom of expression to the extent that unaitumia, una misuse and stuff. You understand?
So unafaa tu kujiongelea ama kuongelea watu wengine vizuri.
For
Hebu acha land.
no, si kuongelea vizuri. I say you can criticize someone, unaweza, there is a way, but you don't use it maybe you don't use that freedom even to sema aje, the fact that unajua unaweza chukua simu, you can express on my Facebook page, naweza jiexpress vile nataka sababu ni page yangu and I have freedom of expression, but you don't use that freedom hadi to this point that una tusi mwenye mse mwingine different, like who just you, it's not just like unampointia something ama una lay information kwa kama something, but you're just trying to sema aje,
Yep. That's your space online. Express yourself.
Okay, but
kumpaka vibaya ama kumtusi ama kumfanyia kitu yote and stuff.
like defamation.
Ama unamtusi and stuff, so
But
ama pia,
that happens every day still, bro.
yeah, you happen.
Yeah, Trump himself does it.
But it doesn't mean like sasa usifu mtu kila time and stuff. But if you trying to criticize someone, kitu yenye una feel like ni ukweli and stuff, so that's okay. But see,
No, because the criticism part, bro, I don't know. I feel like that was just it was not like personal. I think he was talking about the environment, whatever was happening around the whole thing, and some people took it kind of like, some people, yeah, they're very serious with it, and yeah, shit, it got pulled.
Serious. Mi kitu alisema hata
Na ikarudi because it was an emotional move,
it was
a power move as well.
a huge power move. No, hii dunia sidhani kuna literal freedom of speech.
Hadi simu inaweza zimiwa sahizi.
Sidhani kuna kitu kama freedom of speech ya ukweli.
zinakwanga tu kwa
Simu
Hiyo tu ni wanasemanga tu.
ziwa apply time uko na, ukiwa na hiyo time yako.
Yeah, ina depend because wewe ukiongea kitu unataka utajipata it's your technique, because unaweza ongea kitu unataka alafu Freedom of speech like ibaki tu ikae tu hivyo, mtu asikuja niumize. Mi nimeexpress tu, sidhani kuna like legit legit.
Sasa si ndo maana wanakochanga wewe unaweza jiexpress tu, tutazima tu net yako, wewe endelea tu kupost, si unajipostia?
Yeah.
Sema kila kitu.
Wewe endelea kujiandikia notes.
Wanasema you have freedom of speech, but we cannot guarantee you freedom after
Hakunanga.
Speech.
Oh
speech.
Yeah.
yeah.
So we bonga tu, piga piga mdomo, but after hiyo si watakufanya vibaya, but so
Yeah, you're
Which is, I don't
So
not
understand why.
generally though, generally watu kuna fikra zenye tu wanafaa kujiekea, si ndio?
speeching anymore.
Yes, depending on the situation.
Like si lazima uweke maoni yako mahali.
Oh no.
Hata kama like ni kwa post yako, lakini kama maoni ni yako
Sasa ni unajiwekea hapo.
Ah, zingine ni thought,
ama zingine jiekee.
unajua
Lakini kuna zingine jiwekee.
zingine ni thought process.
cheki, kuna zingine zina defamation, there's defamation.
Zingine ni thought process.
No, achana hiyo kuongelea watu, unasema like in general.
There's
Like in general. Acha for example.
No, in general
Like kama intrusive thoughts unaweza post pale
Yes.
No.
kwa
Zingine
Hey, no, zingine acha tu kwa akili
mtandao ama jieke.
ni thought process.
msee.
Acha explain hapo. Zingine ni thought process. Unaweza kuwa unafikiria kitu alafu say for example it's taking a while for you to kind of paint the whole picture. And then you write it down. Unaandika tu ati I believe, I think, guys, people should just go back to their country and build up the whole thing. I don't think we should be staying over here. They don't like it here. But if you think, if you, and then the comments come in, people are starting to tell you, okay, then why are you here? How do you benefit from here? People are coming here to help over there. Now that is a perspective you didn't have.
Yeah, juu ulieka hiyo thought process ndani.
This is a very simple one. Yeah, well, now you see that, when you see that thought process in it, before you put a post like that, you can make better educative posts.
Okay.
But sasa unajua people express themselves based on exposure. Whatever you expose to is how you're going to express yourself.
No necessary exposure pia.
Buda.
Watu siku hizi hawajali.
There are a lot of factors zina,
Exposure is not just kuona. Inaweza kuwa ni kusoma, inaweza kuwa ni kusikiza, inaweza kuwa ni kuwatch.
that's what I'm saying.
Buda, huwezi fikiria kitu. Yes, unaweza kuwa creative like ucome up na kitu, but out of the wind, thoughts zako zinakuanga a combination of different things ndo zinawekwa into words pamoja.
But do you think joining
Uongeangi tu out of the air. Hiyo sasa ndo tunasemanga ni kuropokwa.
Si lazima ikue. Yeah, hiyo nayo ni kuropokwa.
Yeah.
Kweli sana. Ati,
No, ukweli.
ni kama
You have to put something together in order to say it.
ni kama kwa bed tu, acha kupa example ya kuropokwa kwa bed na demu wako, we simu hata ujui uchukue, hakuna kitu, unaangalia tu game zako. So last time ulicheat on me ilikuwa lini?
Uko sasa wewe.
Yaani kuropokwa ama si kuropokwa?
Okay.
Hiyo nayo alikuwa anaifikiria.
Msee, first of all, hiyo swali is an
No, like seriously, like
Si
accusation, is an
you have a good news.
alikuwa amefikiria before.
accusation by itself.
Yeah.
No. Si achana hata na
It is no.
Hiyo hajaropokwa.
kuifikiria. Achana hata na kuifikiria.
No, si zote, zingine zinakuanga kusukuma sukuma.
Msee, hiyo swali yenyewe is an accusation.
Ehe.
Ameuliza mara ya mwisho.
Yeah, juu anajua kwani ulikuwa unakula before.
Hiyo swali tu mara ya mwisho. So kulikuwa na mara. Sasa anauliza ya mwisho.
Ah, no.
Hiyo ni accusation.
I'm just saying.
Oh, example.
I'm just scared.
Oh, nimedhani karibu nikutetee kwako.
No, anatupatie example.
Mi niko sawa. Mi niko sawa. Mi nasema when say for example you just bring up anything out of the blue.
Oh. Yeah, like Brenda ni nani? Like out of nowhere na mtu alikuwa tu anakunyoa ndevu.
Yeah, kitu kaa hiyo. Yeah. Yeah.
Oh shit, imenikumbusha skit fulani.
Ati
Yeah.
hiyo iko sawa hiyo.
Ai, ai, ai. Ulikuwa tu hapo.
oh, si fala sana.
Brenda ni nani is crazy. We.
Who is Brenda?
Lakini hiyo ni kuropokwa kweli. Yes, walikuwa washaifikiria already.
Yeah, ni kuropokwa. Si kila time kuropokwa pia.
No, I think kuropokwa ni ile sleep talking.
Hadi hiyo ni kuropokwa bro. Ah.
Yeah.
Hujafaa kutoa alafu unaanza ku
Lakini sleep talking inaweza kuwa unaongea kitu ulikuwa unaota.
But hiyo kuropokwa ya hiyo ni kuropokwa ya perspective, si ile kuropokwa nje.
Kuropokwa, buda, kuropokwa ni kuulizwa kitu unaanza kuongea vitu kwa irrelevant than what you've been asked.
Yeah.
Sio ndio kuropokwa? You're saying extra than needed.
Si extra than needed.
More information than needed.
Unapeana
Saying more than you need.
Director anafaa kutuandikia a definition of kuropokwa hapa.
ropokwa. Kuropokwa.
kila mtu ana definition yake.
Kuropokwa ni nini, director? Juu we kila mtu hapa anasema kuropokwa in this and that and this.
Yeah,
Unaropokwa nini wewe?
But sasa
But
kuropokwa is
unajua,
at least tunajua kuropokwa si vizuri.
saying more than necessary.
but sasa vile tunatumianga kuropokwa ni kumaanisha kwanza we ni upuzi unaniambia wewe acha kuropokwa.
Yeah, wewe umeropokwa
We
Yeah, you're saying more than
wewe.
unaropokwa tu hapa vitu zako.
necessary then.
Mimi hutumia bado.
Si inaweza
So ile kama una sleep talk juu ufikiri like Consciously.
Hiyo si kuropokwa.
No, but sleep talking, you're already thinking the thing in your sleep.
Hiyo si kuropokwa. Kuropokwa is
That's very true.
But not consciously.
Yeah, you are subconscious, but inatoka tu juu unaisema already.
no, kuropokwa is conscious always.
Is it like a state?
Yeah,
Is it a state of
Kuropokwa is conscious.
No, yeah, nakwambia hauwezi
REM?
yeah.
ropokwa kwa ndoto.
You always know what you're saying. It's just that you're saying what
Kuropokwa is conscious.
Yeah. Kwa hivyo haiwezi kuwa sleep talking basi.
you're saying unnecessary. Like you're saying it where it's not necessary at that time.
So hatuwezi sema tunakujanga tu hapa tunaropokwa dakika kadhaa tunajitoa.
Yeah, unaweza kuwa cause
Tunaweza by the technically juu hii si ni
Kuropokwa si kupeana maoni yako.
in within hapa hivi kunakuwa na kuropo mingi sana by the way.
maoni yako tu. Yeah. Au hapa si uropoko.
Yeah, always in kwa episode nani kunakuwa na kuropoko there is.
Oh, yeah. Wewe ukifikiria ni facts.
By the way, unajua nini?
Ndio tunaropokwa tu.
Yeah. Think of it, nikaja venye kwa Bible walisemanga wale watu wakaenda wakaanza kuomba, Holy Spirit kaanza kuingia, wakaanza kuspeak in tongues. Speaking in tongues ni kuropokwa.
Hiyo si kuropokwa.
Pale wale wenye walianza kujenga tower ni Tower of Babel.
Babylon ama ni Babel?
Babel.
Ni Babel bas.
Tower of Babel.
Ehe. Sasa Holy hiyo in the tongues, yani kuropokwa.
Hiyo ilikuwa Genesis bado, si ndio?
Ai.
Towards mwisho.
Ai.
Ama ilikuwa juu Exodus sasa washatoka nini?
Ai, hapana, hapana, hapana. Ndio waking'oka. Exodus ndio trip.
Yeah, Exodus ni trip.
I think ni the beginning of Exodus. Ama mi sijui.
Maybe sikumbuki.
Watu wa Biblia tuambieni.
It is an Exodus.
Iko mahali huko mbele though. But yeah, that is the ropokwardness of kuropokwa.
But iko mahali. But tunaweza sema hawa politicians wetu ni kuropokwa.
Yeah. They do.
Ai bana, kabisa.
Si ndio?
Na umeagree haraka.
Wengi wao ni kuropokwa.
Some of them they do. Some of them do.
Bana, hajafanya kazi, unajua wanashindwa watasema nini.
Mmesema yeah.
But
Mi by the way, mtu anakuja kuongea na hakuna kazi anafanya, hiyo ni kuropokwa. Mi
Kabisa.
That's true.
sisikii.
Because uski, yeah. You're just saying things just to say things.
Like you're not, you're saying you're imagining, unatupea tu imagination yako juu hatuoni.
Yeah. Unajua by the way kuna kitu nangoja kuona. Kuna I think na huko 2003, I think Kibaki akiingia, they had proposed venye Vision 2030 itakuwa Kenya.
Enyewe imagination pays.
I could like to see venye walikuwa nadhani itakuwa na venye itakuwa in the next coming years.
Tuko 2012.
Juu najua ai, msi. Bado tunawezekana tuko 2006. Hatujasonga msi.
Eh.
Na venye walikuwa sema by the way Vision 2030.
do you guys, do you know hizo vitu zilikuwa amesema Vision 2030 ni gana gani though? They were like seven stuff.
Gani? Guy, what was
Seven ama nini nitaziangalia sijui hata mimi but yeah.
Barabara was one of them?
But I think they are almost some of them zime cause kilometers za barabara.
Kuropokwa.
Kunywa chai.
Sip chai, sip chai,
Kunywa
Ah, by the way,
sip chai.
chai.
on the same nimeona Kenya by the way kuna mapoliticians pale. Umecheki njaro yenye mnakuanga time yako mko in power and stuff, alafu mkishang'olewa now the government nakamina kuja kuwafuata pia nyinyi. So there is a guy pale anaitwa Governor Obado.
Bado umwenye ni 420 million.
Jamaa property zake kidogo zimekuwa zinapigwa auction pale
Yeah.
Zinafaa.
kwa sababu almost 420 and stuff, property zake pale na pale huku na huku zenye EACC.
420. Zinapigwa auction na nani? Na government.
Unajua EACC pale wakipata na mali ya umma yenye
Ai ai.
uliiba wakati ulikuwa ukiwa katika kiti cha ugavana.
So bado anakapitia.
The guy is going through it bana.
Na bado.
Acha akapitie.
And
Na bado.
That's crazy. I'm glad ulishikanisha hiyo.
but now my issue is it's just
Si hata Waititu, lakini Waititu alitoka.
Waititu anakapitia lakini
yeah, pia Waititu.
Alitoka. Alitoa bond.
Waititu alitoa bondo.
Alilipa
Hiyo bond tena sijui nasikia ali raise.
No.
See, I thought alikuwa ameraise.
Waititu alitoa bond.
Yeah.
Waititu atatoa bond.
No, but sasa si amepigwa.
Eventually, but atakaa ndani like 6 months, I think.
Nasikia anafaa ukaa bado ndani msee.
Atakaa lakini obviously kwani nadhani anakula kama vile alikuwa anakula kiwa nje.
Ame lose weight.
Lakini Waititu ni mjanja wewe.
No, Waititu ni mjanja.
Waititu
Waititu is the businessman.
Huyu jamaa.
unajua yeye anaweza vumilia hata miaka 2 lakini kitoka hiyo pesa ilikuwa nimeiba.
Unajua kuna pesa imebaki.
Hiyo pesa hizi wapatie.
Yeah.
Hii bond ilikuwa less than what he actually.
Hiyo pesa, ile pesa waliiba msee ni
Definitely yeah, sio kwanga ameibanga domob
Hey!
mingi sana.
wewe.
Waititu ako na muku chumsi. Huu anavumilia saa hii.
Mtu anafikiria akona nguvu ya kuhamisha Nairobi River wewe.
That's crazy.
But pia ni my issue is unapatanga now ama governor ni wengi sana wameiba though.
Eh? Waititu ako na muku.
Like but now EACC hiyo una down kwa wase fulani.
I think ni
Yaani wanatumianga tu, wanatumiwa za weapon now. Hii time ya nini?
Mimi niko na kaunti moja ya kuhighlight. Siaya County.
Siaya kumefanya nika nini?
Kwa Orengo pale.
Siaya County ndio namba 2 kutoka chini.
Kumefanyika nini?
Mambo ya development na pesa mahali imekuwa ikienda.
Senior council
For real?
Noma sana.
bana.
Yes.
Senior council Orengo senator, ni senator ama yeye ndio senator ama yeye ndio governor?
Senior Council.
Yeye ndio governor sahi.
Yeah.
James?
Orengo.
Jina yake kwanza ni?
Ni governor ama ni senator huko?
Yeah, he must be a governor. He must be the governor.
Hata sijui, but chenye yako afanye.
Kwa nini anakula pesa kukula?
Yei.
And now on the flip side, dadake anaitwaje? Gladys
Orengo.
Orengo.
Gio.
Wanga.
Omanga. Ni Gladys Omanga.
Oni daughter yake?
Wanga, Wanga ama Mili.
Wanga. Gladys Mili, ni yeye ndio
Millicent.
Unasema Mili.
governor, yeye ndio governor wa Homa Bay, si ndio?
Millie Omanga.
Yeah, yeye anafanya kazi pale, naona maendeleo every now and then mchapa kazi yule.
Oh, yeye anapiga kazi? Ah, big job, big job, good job, good job.
Lakini yeye si bado yule wa mavacation.
Vacation ni nani?
Yeye ananga hiyo nini? Unamaanisha Millicent Omanga?
Kwani umesema nani?
Mimi nasema
Gladys Wanga.
Gladys Wanga.
Mi sasa sijui majina.
Oh.
Huo ndo anapiga kazi.
Juu Omanga ndio mavacation. Kama ndio wa Homa Bay pia.
Omanga, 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 Omanga. Omanga kamio.
Anawapelekanga vacation.
Yeah.
From Homa Bay to vacation. That's crazy, man.
Haya basi.
Watu wanakula pesa huku nje.
Kwa muda mwingine,
Naweza penda kuwa MCA though.
Kwa hayo machache.
MCA. But the MCA unajua ni area kidogo sana una nini.
Still MCA. Yeah, naweza penda kuwa MCA wa Kiserian.
Like imagine if all MCAs like pesa ingekuwa inawafikia wafanye job.
by the way,
That means technically kila place ina develop.
I think
Juu kila place iko na MCA.
MCAs wanaweza fanya kazi mzuri.
wadau, place natoka, for you kuwa MCA, you just need 1,000 votes.
That's it.
That's all.
Nakuja huko.
Penye unatoka as in home home.
Where I come from, my own nini, ward.
Tambia followers wakuje kuvote huko.
The only thing is, already kwa ground niko na waseka so sita hivi.
Wewe unaweza kuwa
So
Kwa ground.
MCA.
yeah, straight up msee. Mimi hii kitu nikisema kesho asubuhi very early in the morning, hata wale wasema MCA wako nyumbani wanajua, they know.
Wanajua Mhesh akiingia yeye ndio ana
Waambie bana.
But for now sina noma, sina.
Be wary.
Campaign tunaanza lini?
600 followers. Eh?
So kama ni 1000 votes, kila mtu umgonge roabe roabe.
Sasa ndio nasema.
Sasa unaona mshaanza ku nyinyi watu, nyinyi politician wabaya.
20K. No.
Ngoja, kuna mali na corruption is bad.
Mnaanza kupatia watu pesa.
Unajua mbona?
Corruption is bad when you're part of corruption.
Unajua mbona?
Corruption is good when you're part of corruption.
Hey.
Because ameanza na very political move. I have 1,000 votes. Kama already unajua uko na votes ngapi, tuambie umelipia ngapi.
Eh? Corruption is good when it's working for you.
Ametuambia uko na 600. Unahitaji 1000.
I already got six dada hizo 400 peke yake.
How are you going to acquire the 400?
Yeah, so mandugu zangu, your
Corruption is good.
Yes, labda.
friends from nyi kwa nini hapa nyumbani,
Sisi lazima utuconvince.
Aye.
Yeah, ai.
Me, you give me the papers.
you know what to do.
Tell me what you're gonna do in your account.
Usishtuke nyumba ya Mose hakuna vote umepata huko.
But one thing they know, kitu nayo wanajua moja ni wanajua nitadeliver, sababu mi najua, I know,
Mi nipatie vitu.
Nayo
How?
najua shida zao.
watajua ni
Delivery ni nini?
yeah.
I'll do deliver by the way. So when the right time comes,
That's what everybody says.
Glovo.
Eh?
delivery itafanyika.
Uber Eats.
Haya basi.
Tuko anaenda kutumia hizo maswali za jiji kwa ChatGPT.
Till next time.
Yeah. We walai, umse.
By the way, unaweza piga campaign na ChatGPT.
Ah, boss. You know, there's a time
Umse, your running mate will be ChatGPT bwana.
Itakuchongea manifesto.
that thing can run a system yenyu hata gava kuliko hata vile mna run kwa nyumba yako wewe mwenyewe. Hata inaweza kupangia siku yako vile unapanga siku yako, bro. For real.
But me I like
Wewe ni engineer
It can
spontaneity.
yenyewe wa ChatGPT.
run you, it can run your life, msee.
Wewe ni engineer wa ChatGPT wewe.
Huyu ndo anaweza raniwa na
Yeah.
Ni prompt engineer.
ChatGPT. Mi siwezi.
You can.
Sawa, mimi
It can run you.
Ai, hapana.
sitaki run my life.
ChatGPT surely.
Haya basi wadau, tuonaneni. Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, tell a friend to tell a friend, follow us on all our socials at MaForeign
My Foreign
My
Podcast.
Na sisi ndo
Podcast.
podcast.
Peace.
maforeign.
Peace out. Love ya.